Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukijinyonga kwa sababu ya mapenzi ni kujikomoa mwenyewe. Na kushauri fanya haya matano ujiokoe haraka sana. Kumbuka imefikia hatua kwenye maisha yako kwa sababu tu ya kuachana mpenzi wako umechukua jukumu, unataka ujitie kitanzi, unataka ujinyonge, unataka ujiunguze, unataka muda mwingine unywe sumu. Sasa unataka kuelekea, yani upo njiani uchukue sumu unywe, au upo njiani unataka uchukue kitanzi ujitundike. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba hiyo ni hatari na usifanye haraka sana. Sikiliza video hii haraka sana na fata haya. Maisha yako yatakuwa salama, utakuwa mwenye thamani na hautojuta tena na mahusiano yale yaliyovunjika. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni amini kupitia gumu hili unalolipitia ni sehemu ya maisha. Maisha ya mwanadamu yeyote kupitia matatizo, kupitia changamoto ni kitu ambacho kila mwanadamu anapitia. Na wewe unapopitia changamoto, amini kwamba kuna watu wanapitia magumu hata zaidi yako, lakini bado wana nafasi ya kumove on na kuendelea na maisha. Usije ukajinyonga, usije ukakata tamaa, usije ukajiona kwamba wewe ni mtu ambaye unapitia gumu peke yako hapa duniani. Wapo watu wengi, ndio maana nakushauri kama unapitia hii changamoto, amini kwamba unapojinyonga unaenda kupata matatizo na maumivu makali zaidi hata ya tatizo la kujinyonga. Unaenda kupata changamoto na mateso makali zaidi ya hichi kitu unachopitia hapa duniani. Amini kwamba una uwezo wa kuishi tena, una nafasi ya kufanikiwa tena, una nafasi ya kupendwa tena, una nafasi ya kupata kitu bora na cha thamani zaidi ya kile kitu ambacho kimekuletea maumivu. Lakini cha pili ni amini kwamba Mungu anakupenda zaidi ya kitu chochote hapa duniani. Mauti yanayotaka ya kuondolee uhai yenyewe yanaenda kukutesa. Amini Mungu anakupenda zaidi ya mauti, anataka uwe wa thamani, anataka utimize ndoto fulani, na amekuweka hapa duniani kwa kusudi maalum. Sasa kwa nini hujalitimiza alafu unataka kupoteza uhai wako? Ndio maana nakushauri amini kwamba Mungu atakusaidia na utalivuka hilo kwa kishindo na utafanikiwa kuliko matarajio yako. Lakini cha tatu ni amini wewe umezaliwa kuyapata mapenzi sahihi. Umezaliwa kuwa na mpenzi sahihi. Umezaliwa kuwa ni mtu atakayependwa maisha yako yote. Amini kama huyo amekutesa, basi yupo ambaye atakuja akupe faraja na kukufutia maumivu. Amini kwamba bado una nafasi ya kuboresha maisha yako. Amini kwamba ni kupitia kujiboresha na kuboresha maisha yako, mpenzi sahihi atakuja ambaye atakuwa humble, atakuwa mnyenyekevu, atakuwa mwenye thamani na atajali maisha yako kuliko kawaida. Amini kwamba leo ni siku ya maumivu, lakini kesho yako inang'ara zaidi ya dhahabu. Lakini cha nne ni amini yupo mpenzi sahihi na ameshaandaliwa, ila wewe ni nafasi tu ya kuchukua hatua ya kuokoa uhai wako ili uje ukutane na huyo mpenzi sahihi ambaye ameandaliwa. Kumbuka, mapenzi hapa duniani yasiendeshe akili zako. Maumivu ya mapenzi yasiendeshe hisia zako. Maumivu ya mapenzi yasikufanye uchukue maamuzi ambayo ni hatari yatakayogharimu maisha yako yote. Bado una nafasi ya kuyashinda mapenzi, bado una nafasi ya kuyashinda maumivu, bado una nafasi ya kuwa mtu bora ambaye atabadilika na atabadilisha historia ya hapa duniani. Nafasi yako ya kuishi hapa duniani bado ni ya thamani, kwa sababu una mambo mengi ya kufanya zaidi ya mapenzi. Amini kuna ndugu zako wanakutegemea, watoto wako wanakutegemea, jamaa zako wanakutegemea, ndoto zako zinakutegemea, na Mungu anakutegemea utimize malengo yake. Sasa unakimbilia wapi na wakati unakwepa jukumu la Mungu alilokuweka nalo hapa duniani? Amini una nafasi ya pili ya kuishi tena. Lakini cha tano, amini kuwa wewe ni wa thamani na una haki ya kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Una nafasi na thamani kubwa ya kupata mpenzi sahihi. Una nafasi na nafasi kubwa sana na thamani kubwa ya kuwa ni kitu bora na cha thamani sana hapa duniani. Thamani yako haifananishwi na maumivu ya mapenzi. Thamani yako haifananishwi na yule mpenzi aliyekuumiza. Thamani yako haifananishwi na kitu chochote kinachokutia jeraha kwenye maisha yako. Wewe ni mshindi na utazidi kuwa mshindi. Kumbuka, Kila kilichoumbwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndoko kushinda kunakoushinda ulimwengu. Ni imani yako. Una imani gani juu ya maisha yako? Una imani gani juu ya kesho yako? Una imani gani juu ya maamuzi utakayoyachukua leo? Amini kesho yako inang'aa zaidi ya leo yako. Amini uwezekano wa kupata kitu bora na cha thamani upo, na wewe ukichukua hatua leo ya kuokoa uhai wako, thamani yako ya kesho itakuwa ni bora, na hakika utaacha historia ya kudumu hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Naamini leo ni siku yako ya kufanikiwa na kuyashinda mauti na kuwa mtu hai na atakayefanikiwa sana hapa duniani. I love you guys and I wish God is going to rule your way towards success for better future. Thank you for watching.